Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma Tanzania PPRA imefanikiwa kufanya maboresho ya sera, sheria na kanuni za ununuzi wa umma na kufanikiwa kupata sheria mpya ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024. Maboresho hayo yamepelekea uimarishaji na uwajibikaji katika michakato ya ununuzi. Hayo yameainishwa na mkurugenzi mkuu kutoka ofisi ya Mamlaka ya Ununuzi wa Umma Dennis Simba wakati akizungumza na wajumbe wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar waliofika jijini Dodoma kwa ajili ya kujifunza kuhusu namna PPRA inavyotekeleza majukumu yake. Pia amesema kupitia utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma unaofahamika kama NeST uliozinduliwa rasmi mwaka 2024 umeleta mageuzi makubwa katika sekta ya ununuzi wa umma kwa kuruhusu michakato ya ununuzi kufanyika kwa wazi na ufanisi na umeongeza uwezo wa kufuatilia na kudhibiti matumizi ya fedha za umma.
Katika miaka 10 iliyopita, PPRA imepiga hatua kubwa katika kutekeleza majukumu yake kwa lengo la kuboresha mfumo wa ununuzi wa umma nchini Tanzania. Napenda kuainisha mafanikio makuu ya PPRA katika kipindi hiki. Mosi, maboresho ya sera, sheria na kanuni za ununuzi wa umma. Tumefanikisha maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma ikiwa ni pamoja na kupata sheria mpya ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024 ambazo zimeanza kutumika rasmi Julai 1, 2024. Maboresho haya yameimarisha uwazi na uwajibikaji katika mchakato wa ununuzi. Pili, utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, yani NeST, ni kifupi cha National Electronic Procurement System of Tanzania. Mfumo wa NeST ulizinduliwa rasmi mwaka 2024 Septemba, lakini ulishaanza kutumika toka Julai 1, 2023 na umeleta mageuzi makubwa katika sekta ya ununuzi wa umma. Mfumo huu unaruhusu michakato ya ununuzi kufanyika kwa uwazi na ufanisi mkubwa, ukiongeza uwezo wa kufuatilia na kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyokuwa tumezungumza awali wakati tulipomtembelea Naibu Waziri wa Fedha, mfumo huu umejengwa kwa rasilimali za ndani, kwa kutumia wataalamu wa ndani toka mwanzo kabisa wa concept mpaka sasa, na ambapo tunaendelea kukamilisha na kupokea maboresho mbalimbali kadri tunavyoyapokea kutoka kwa taasisi nunuzi. Namba tatu, tulifanya kongamano la kikanda la ununuzi wa umma Septemba 2024 ambapo Tanzania iliandaa kongamano la 16 la ununuzi wa umma wa Afrika Mashariki ikiwa na kauli mbiu Digitalization for Sustainable Public Procurement. Kongamano hili lilionyesha dhamira ya PPRA katika kuendeleza mifumo ya dijitali kwenye ununuzi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumepata tuzo za kimataifa. Mfumo wa NeST umepata tuzo ya kuwa mfumo bora wa ununuzi wa umma kwa ubunifu barani Afrika. Tuzo hii ilitolewa mjini Kampala, Uganda na Association for Public Administration and Management, yani APAM, ambayo iko chini ya Umoja wa Afrika. Vile vile mafanikio katika kupunguza gharama. Kupitia ukaguzi na ufuatiliaji wa ununuzi wa umma, PPRA imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 14 milioni 940 kupitia ukaguzi na shilingi trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji wa michakato ya ununuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile uimarishaji wa ushiriki wa makundi maalum. PPRA imehakikisha kuwa asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi inatengwa kwa ajili ya makundi maalum kama wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum pamoja na wazee. Kwa mfano, zabuni 153 zenye thamani ya bilioni 5 milioni 290 zilitolewa kwa makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumeendelea kujenga nyaraka za zabuni. Sambamba na hilo, tumejenga nyaraka za zabuni na pia hatukusita kushauri yafanyike marekebisho kwenye kanuni mpya za ununuzi wa umma, tukirejea mabadiliko ya hivi karibuni kupitia tangazo la serikali namba 817 la tarehe 20 Septemba 2024. Hili ni kuhusiana na matumizi ya force account katika kutekeleza miradi hasa ya ujenzi. Ili kufikisha huduma karibu kwa wateja, tumeanzisha ofisi za kanda ili kuboresha mazingira ya utoaji huduma kwa wananchi. Kuanzia sasa tumeanza na kanda 6 Katika mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tabora na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile bila kusahau tumekamilisha ujenzi wa jengo la ofisi ya makao makuu hapa PPRA na kuhamia rasmi tangu mwezi wa 5 2024, na hivyo kuokoa pesa ambayo ingetolewa kama kodi ya pango. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio haya bado zipo changamoto kadhaa kama vile baadhi ya taasisi kutotumia mfumo wa NeST ipasavyo na kutozingatia matakwa ya sheria. Tunaendelea kutoa elimu na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya taasisi zinazokiuka taratibu hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa kutumia mfumo wa kielektroniki kama NeST hauwezi kupuuzwa. Mfano wa NeST unatoa faida zifuatazo. Kwa kutumia mfumo unaongeza uwajibikaji, ambapo mfumo huu unaruhusu ufuatiliaji wa mchakato yote ya ununuzi kwa wakati halisi, ya real time monitoring, hivyo kuongeza uwazi na kupunguza mianya ya rushwa. Vile vile husaidia ufanisi wa rasilimali, ambapo hupunguza gharama za kiutawala kwa kurahisisha michakato ya ununuzi ikiwemo maandalizi ya nyaraka na utoaji wa taarifa.